What's good, my people? Madini, karibu tena.
Kila sehemu.
We're still going. Siku nyingine. Let me share my screen. Leo nataka nifanye kitu cha tofauti kidogo. Nataka niongelee kuhusu uchumi wa kidijitali and how we can leverage it. Uchumi wa kidijitali ni nini? Kiufupi, I'm sure umeshasikia hizi concept so many times, but I feel like a lot of us don't really understand how we can leverage the digital economy. So I'm trying to use these sessions kuweza kuonyesha jinsi gani tunaweza tukafaidi kwenye uchumi wa kidijitali. Okay, wote tunajua vitu kama eBay, Uber, Netflix, kuna sekta hizi ni sekta tofauti za uchumi wa kidijitali. So jibu la kwanza la kirahisi, uchumi wa kidijitali ni activities zote za kiuchumi zinazofanyika using digital technology and the internet. Internet ndio inatuunganisha sisi kidijitali, si ndio? Ina involve nini? Ina involve buying, when you can buy things, what of goods and services through electronic commerce. Uchumi wa kidijitali ni vitu tunaofanya kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya kiteknolojia kwa kuuza na kununua vitu, umeona, goods and service. Hiyo ndio jibu rahisi. Fundamentals zake tunaweza tukajua characteristics zake zikoje. Watu una digitize process kama WhatsApp, ukitaka kununua vitu kutumia WhatsApp, ukitaka kutumia vitu kutumia Instagram, unafanya purchase kwa namna moja au nyingine. So that is kind of the layman's term. Sekta za uchumi wa dijitali zipo kibao. eBay, wengi mjua eBay, Alibaba, AliExpress, Alisay, wala mtu vitu kutoka China kidijitali. That is the digital economy. Sasa service zake kuna cloud computing na digital media. Cloud computing, tuingie huko au tupaache? Let's go before we nani. Cloud computing hii sasa, cloud computing is a sector within the digital service part of the digital economy. It refers to the delivery of computing service including servers, storage, database, networking, software analytics and intelligence over the internet, the cloud. Okay, what does this mean? Cloud computing ndio ule uwezo sasa wewe kusua, kwa mfano kama wewe una bidhaa yako unataka kuiweka mtandaoni, unadhani unaiwekaje? Unahitaji sehemu ya kuhifadhi, storage. Hizi storages zinakuwa zinaitwa ndo server, ambazo servers ndo unafanyia storage. Database ni ile sasa kama inventory yako, kama warehouse yako, ukiwa na godown lako na kama bidhaa zako digital unaziweka kwenye nini? Kwenye databases. Networking sasa ndio jinsi ya wewe kuweza kupata ule mzigo. Ukitaka kuaccess database yako au duka lako unahitaji network, na hii network sasa inakuwa inawekwa kwenye nini? Kwenye software. Analytics ndio inakuonyesha hii software hapa inafanyaje kazi na vitu kama hivyo. Intelligence ndo ma AI nao siku hizi wote mnajua akili bandia. Kama hujui hiyo session nyingine tutafanya. So pretty much that's what like cloud computing is all about. Turudi nyuma tulipotoka. So my internet is mad slow. So just bear with me. Anyway, so tumeelewa sasa uchumi wa kidijitali ni activity tunazofanya kwenye mitandao, kuonyesha internet, tukupata huduma na bidhaa, si ndio? Tunaweza kununua vitu. Tunakuwa connected na hizi software kwenye digital service kama cloud computing kwenye platforms kama eBay au Amazon haijatokea hapa na vitu vingine kibao. So lakini kuna layer nyingine ambayo inakuwa nini? The sharing economy. Huu unanyoa uchumi wa kidijitali pia kama Uber, Airbnb. Hii ni service za kidijitali ambazo zinatuunganisha sisi kufanya vitu kama ukitaka sasa hivi unataka kuagiza gari nifuate, zamani kwa unahitaji taxi, siku hizi unaweza kutumia nini? Uber. Ukiwa unasafiri umeenda sehemu mpya, badala ya kubook hotel unaweza ukabook kwenye nini? Airbnb. Mademu wengi wanajua Airbnb, hata machizi unajua sehemu fulani watu mnapoa, mtajua wenyewe kama hujaelewa. Anyway, this helps us ni kuconnect na vitu kibao kama devices, sensors. Hizi ni technologies ambazo zinasaidia kuchuma kidijitali kuweza kwenda layer nyingine sasa. Kama usha kuvaa smartwatch ukiwa unatembea nyumbani, ukiwa na gadget CCTV kwenye maduka ya kisasa, na vitu kama hivyo. Sasa hizi inaitwa IoT, the Internet of Things. Hizi ni devices ambazo zinakusanya data katika maisha ya kila siku, afu zinaziweka kidijitali, then tunaingia kwenye layer nyingine. So that's another recap. And then we have artificial intelligence, AI. This is where unakusanya data nyingi, alafu kompyuta yenyewe inachukua zile data, inaweza kuzianalyze na ikakurudishia wewe. Kwa hiyo tunabadilika, badala mimi kutafuta kitu na ika query au search kitu, alafu kompyuta yenyewe ndio inaniletea feedback. I'm not so sure about that definition, but I think that's the easiest way of defining akili bandia. Ni kwamba ni data seti nyingi ambazo zimefidiwa kwenye kompyuta, kompyuta ikajifunza hizo vitu kutumia neural links, which is another layer of things. I think we should do a separate thing ya AI. For now, just know it's the next level of how we talk to machines and computers. Ni operating system ya the future. Big data analytics, data collection. Hii ni kwamba ndio hiyo kwanza unakusanya data nyingi, alafu zile data ukishakuwa nazo nyingi unaweza ukazifundisha zikakusaidia kujua je, kinachofuatia ni nini. Yaani kama mimi nacheza mchezo wa probability, ni kama Simba na Yanga wamecheza mara kibao mechi zangu, I know how many times my football games have been played, so most likely sababu Yanga ameshafunga watu 10, wengine kawafunga tatu, wengine kawafunga mbili, mechi nyingine kashinda. Unaweza kusema katika mechi 10 kama ameshinda tisa, ya 10 kuna probability kubwa atashinda tena. Kwa nani atashinda kati ya Simba na Yanga au nani atashinda kati ya Simba na Polisi Jiji Dodoma? Naweza nikasema Yanga atashinda kwa sababu Yanga amecheza mechi 10, ameshinda zote katika mechi tisa, hii ya 10 tunacheza na Polisi Jiji. Naweza nikasema Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda kuliko. Na nimejuaje? Kwa sababu nimeangalia vitu vilivyokusanya mwanzoni. So that's what predictive modeling is. That's what data collection inatusaidia. Tunachukua vitu vingi tunaweza kujua je, kinachofuatia kitakuwaje, kitakuwa kizuri, kibaya, kitakuwa kina manufaa gani. Sio necessarily zuri na mbaya, but more like what is it gonna be. Thank you for coming to my TED Talk. Anyway, so that is the basic of like uchumi wa kidijitali. To recap tena, huduma za na bidhaa kununua kwa service, tunaunganishwa na internet, tunafanya networking na kutumia cloud computing where tunaweza kustore vitu vyetu na kufanya na kuanzisha platforms za watu wanaweza kuingia kununua vitu kama Amazon, WhatsApp na vitu kadhaa kadhaa. Hizo zinaitwa software. Software zinatumia servers na nini, na software zimeongezeka sasa hivi zinakuja kuwa sharing software kama Uber na Airbnb where tunachukua vitu vya dunia ni tunatumia services za kidijitali kutupa huduma zingine mbadala, and then tunaingia kwenye IoT devices na blah blah blah. You get? If you don't get, forget about it. Anyway, why is this important? Kuelewa hii itakusaidia wewe sasa ukiwa unakuja kucheki mishe zingine kama habari za dunia, vitu kama hivyo, unataka kuinvest, unataka kununua kitu, unakuwa unajua jinsi gani unaweza kushiriki. Sababu whether wewe na mimi tutake tusitake, this is the next wave of the world. We're gonna go into a digital economy. And by doing so, it's very important for us to know how do we participate katika uchumi huu mpya. So lengo langu ni tukue pamoja, niweze kushare madini. So stay blessed, amka. This is for God's children, children of the sun. Go be good and take care of the world. Until next time, I'ma holla at you. But yeah, it's a red day. Doesn't look too good. Let's look at gold. Gold is doing really, really well. Really, really well. Because of the news, but also because of price action. Tumeona. I've shared that in the last video, so keep up, keep checking. I'm gonna give more and more details of how we can participate, and very soon tutaanza kutrade live ili wote kuweza kujaribu kushiriki na capital ndogo, and then maybe make some money in 2025. Until then, I love you guys. Stay blessed and take care of the world. Peace out.
Saka ma M kila sehemu, uliza my name. I be